Okay, Calvo.
Aha.
Sasa umesema like unanipenda na uko sure unanipenda.
Aha.
So nikuulize, juu mi sitaki kushout kwa kamera.
Mhm. Aha. Mhm.
Nikuulize, saa unanipenda, yeah. What about yule dem beshte yako mwenye unaita bestie?
Beshti yangu mgani? Oh.
Unamjua vizuri, sitaki kushout.
What the fuck? Mhm. Ule wa bestie bestie Chubui.
Hiyo ndo nani? Hiyo ndo unajua mimi nashinda hizi stories gani mnaongelelea. Hmm?
Oh, like as I told you, in fact, I remember very well nilikuwa nishamuintroduce in that video.
Hmm?
Nilikuwa nimesema she was my bestie before, na tukisoma naye, tulikuwa tunasoma naye, and like my mom and her mom walikuwa besties pia. So like tumejuana tu na huyu dem nini as friends. Sasa like juzi ndio nilikuwa natembea nikapatana na yeye, and then I was like, "Oh, what the fuck, who is she? Oh, she's Raina," nini, ndio tukaanza kuongea naye, akani invite kwake, nikaona it's good tufanye hiyo shoot.
Na ukaenda. Okay. So hata mi nikienda ni invite bestie boy kwangu, kwetu hakuna shida.
Annita alinipigia simu akiniambia kitu ilimuuma mnafanyiaje kwa bed.
Wow. Uh-huh.
Hmm? Hmm?
Maze kwa bed bana bestie.
You know the problem, huyo besti wangu ni comrade.
Kwani ana viti?
Huyo besti yangu ni comrade. Ni mtu bado ana study, anafanya school, anafanya medicine. So like ni mtu ako shule, so like nyumba yake iko na bed na mahali pa kupika, only that. So like we had to sit on bed.
Sasa nitaamini aje?
It's true. Just you have to believe me.
Brighton, nitaamini aje
Ama
Ndio huyo Calvo.
mimi?
sasa
Mi nitaamini aje?
Nyinyi ndio mnafaa kuaminiana.
imagine that's the reality, 'cause ama unani doubt?
Lakini
Hmm?
hadi tuachane na hiyo story.
Najua ilikuuma. I know ilikupain 'cause the video that I saw last time ulikuwa
Si
Mm. Ah, alikuwa anaongea na ukali.
umediscuss about nilijua hiyo kitu ilimuuma.
Hmm?
Saa siliniuma, lakini nikifikiria pia we tuache hiyo story.
Na mbona ilikuwa inakuuma? Ati hiyo si bestie, hiyo ni Annita. Hiyo dem ushaimcheat na yeye.
Awe Brighton.
Ukamcheat na yeye, ukampiga, uliwahi piga dem boli ikatoka.
But by the way, by the way, by the way.
Ona vile anatetemeka vidole juu amesikia hiyo story. Hmm? Uliwahi mpiga before uende US, boli ikatoka.
Calvo, tuongee tu ukweli, tuongee tu ukweli.
Mm. Calvo ako hapa. Ladies and gentlemen, nataka kujua walikosana, Annita alicheat ama kuliendanga aje na wakampiga boli ikatoka.
Calvo, tuongee
Calvo, sema ukwe?
ukweli.
Juu dem alisema uliwahi mpiga wakati alikuanga hapa, sijui ulikuwa na mcheat. Na hiyo dem hiyo bestie.
Sasa tena hizi ni story gani ulileta?
Sichoche, sichoche. Usichoche, achana na eti hizi story ni zipi tumeleta.
Sasa what kind of stories are these? So like you want me to talk about the stories again? You know like what happened, bro?
So unataka tuachane nazo.
Mhm.
It's true, like she was pregnant.
Mm.
I remember very well before I traveled, before in the States.
Boli ilikuwa ya nani? Eh.
In fact, she was pregnant for me.
Mlikuwa mmepiga deal umpee mimba before uende.
Like oh, so like mi nilikuwa nataka nimfunge tukaekae naye mtoto at least mtoto akisha kuwa mkubwa, akisha grow like 3 years nini, mi ni fly nifanye shughuli nikuwe nikimtake care of, unaona?
Ndio asiolewe. Mm. Mm. Uh-huh.
I remember very well.
Mm.
So like kuna siku fulani alikuwa na ball and like so you just understand tu kuna ile tu ujinga fulani ilitokea tu ya home.
Mm. Mm.
We collided with her, like tukaanza kuquarrel, tukaanza kuletana juu with her nini nini, and then by mistake nilimpush akaanguka kwa kiti.
Mhm.
Sa ile like I laid some, nikaanza kumpiga and that akamiscarry.
We? Sasa ndo maana Annita kalikuwa kanaongea na ukali hivyo.
But nili apologize. I never expected, I was not, I never expected kama naweza kuja kusema kitu
Sasa lazima nikuwe na machungu.
Alikuwa ameapologize.
kama hiyo on media. Yeah, I apologize. Say did apologize.
Lakini unaona cheza kupoteza mtoto.
So why did you do that?
Mtoto.
Why did you mbona ulikuja kusema kwa cameras, like seriously? Hmm?
Hii si mwana machungu pia mimi.
You know, ulikuwa umejam about the bestie bestie.
Si ndio?
You know, like she ni bestie for real, she's my best friend.
Sasa basi.
She is my friend.
Okay, mi hadi sina shida.
Like there is no big deal over that. Hakuna big deal.
Sina shida hadi hiyo si big deal, hiyo ishaisha, ishaisha.
And so like
So unajua pia mimi umenisamehe.
but there is I heard that mimi, I mean me like me what I want, like me in fact sina any kind of issue with you.
Ama hujanisamehe?
I just want you back. That's what I can say. Alafu me like ile story, by the way, let me be realistic, hiyo story ya kuambia wase ati boot the ball, man, haiko ni bamba, but I just have to
Mm.
Sasa
admit that.
Ilikuuma.
anyway,
Iliniuma tu venye unajua niliwatch hiyo video hadi unaona like I've been dormant, unajua like nimekuwa nikijistress about that issue.
Mm. Mm. Mm.
Huh?
Pole maze.
Mm,
Sijistress imeisha.
mm-hmm. But I think we had communicated na nika apologize and I think like tulikuwa tusha sort your story. Si ndio? Hmm? Mbona una think? Unakaa una overthink? What are you thinking of?
Ah, ah, si overthink.
What are you thinking?
Niko tu sawa.
Hmm?
Niko tu sawa.
Unakaa uko stressed out.
Ah, ah, niko fine.
Am I the one stressing you?
No, no, niko fine. Niko sawa. I'm good.
Mm-hmm.
Ama nisonge kuambia shida ni gani?
Like,
Ah, ah.
Acha nisonge.
ebu, yeah.
Ah, Brighton usisonge, hakuna
Ah, Calvo ameniambia
So,
shida.
nisonge.
wacha asonge to discuss.
Acha nisonge.
Uh-huh.
Ule hakuna shida.
What is it, baby?
Hakuna.
What is it?
Imagine hakuna.
What are you thinking of?
Hakuna.
Hmm?
Hakuna. Nilikuwa nafikiria.
Mm.
Ezi nilikuwa nasema saa nilifanya tu makosa kusema hivyo lakini shapita tu.
Mm-hmm.
Sijui pia wewe umenisamea vitu mob.
Ishapita. It's true, it's true.
Eh.
Lakini so you know, there is something I want you to understand. Like me with my friend, there is no big deal. Hakuna shit yote iko between me and the lady.
Uko sure?
That's the reality. It's true.
Sawa.
Like I still love you though for the shit yenye umenipitishia mi bado nakupenda. You understand? The problem is ni venye tu inakaa ufalaji.
Lakini huoni inakaa ufala. Sasa tunarudiana aje? After
What the fuck, like so hutaki turudiane because of the shit that happened.
ezi ninakaa ufala juu mi mwenyewe nimekosea.
Uh-huh. Mm-hmm.
Imagine about the shit that happened between me na bro wako.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Bado unataka turudiane kweli? Surely. Calvo hadi hebu fikiria. Mi kama nasikia ni ngumu.
Wow. I know, I know, I know. Pia mi nasikia iko weird, but so you know, like love is something like you know, like mi nilikuwa nakupenda from my heart, you understand? Eh? So like ama una suggest aje? You don't you
Ah, ah, si sa mi hiyo ndo kitu sa inanizuia kabisa. Hiyo ndo kitu inafanya nisikie like mi moyo wangu unakuwa mgumu saa hey, na as in hiyo saa ndo kitu tena hadi ukiona nikaa nafikiria, hiyo ndo kitu imekuwa ikinikula kichwa sana.
Mhm. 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 So umekuwa ukistay alone for all those days mpaka leo.
Yeah.
Sure.
Eh.
Wow. Mi pia I've not been sijakuwa in any kind of relationship. Nimekuwa nikikaa hivyo. Nimekuwa nikipray someday utarudi back and then you'll come back to your senses. Na utaona Calvo is the best for you. Mm-hmm.
Okay. Sawa basi. Kausha nisamee hadi hiyo. But guys, bado tunataka advice yenu. Manze, msituangushe.
But so what about you know, pia there is something you are saying about the lady. Kuna kitu ulikuwa unasema pia. I just want you to understand. Mi nataka tu like unisamee nikusamee, si ndio?
Ah, ah, si ushanisamee. Mi pia mi hiyo ishaisha.
Mm-hmm. Isha isha. It's okay. Brighton, I think we are done.
Ehe. Sasa mimi nitajua nitaanzia wapi jamani?
Mm-hmm.
Anzia tu mahali utaanzia.
Mumeagree aje sasa? Umekubaliana vipi?
Agreement yetu tutaifanya behind the cameras.
Behind the cameras.
Yeah, sure.
Okay, wewe una suggest aje bro?
Hmm?
What is your suggestion maybe kama tunaweza uliza?
Me, my suggestion is that documents amenipatia tutaenda kuangalia kama they are original, alafu we'll see about that.
Yeah.
So like venye ameniambia amesahau kubeba passport, that's okay. So like unajua mi sina shida naye. So like atatafuta.
Yeah, nimesahau. Alafu mi mind yangu ilikuwa naweza kucall ukose ama upigiwe simu ukose kukuja ka last time.
Juu Annita, by the way, Annita amekuwa akicomplain sana, tunampigia simu afanye nini?
Mhm. Mhm.
Uchukui.
Mhm.
Nakupigia simu, uchukui.
Uh-huh.
So Annita, ni ukweli?
Mm.
Eh, ni ukweli. By that day nilikuwa nadhani bado grunge iko.
Calvo, ni ukweli wewe uko unachukua?
Wa man.
Hebu tuelezee hapo tujue kama shida ilikuwanga wapi.
Unajua kitu imefanya sijakuwa nikishika phone calls is that you know, nilikuja nikaboeka tu, nilifika mahali nikaboeka tu, nikasema like ah, so man, hii story yote ya hii life yote nimekuwa nikienda through, so like mbona nishike tena calls nianze kufuatana na hii story, unaona? But sasa nilikaa chini nika remake my mind, nikaona ni vizuri sana nitafutane na hizi documents nione venye nitasaidika. Mm?
Okay.
Unaona,
Kuna kitu ulikuwa unasema?
mimi ah, nothing.
Annita, how do you feel wakati umeend over hizi vitu?
Nasikia tu fiti nimepatana na Annita. Aha.
Ah, mi na feel
Though hatuja verify kama ni the real things ama
okay, mi na feel poa. Saa kitu mi kama nataka ziende ziangaliwe kazi ni ori, nyi kweni tu free muende. Muende kasi huko.
Na shamba hujatuonyesha
Ati
Shamba nitawaonyesha.
the location of the land.
mbona tuende kama uyuko?
Okay, basi sijui niko sure mtapata ni orange, but kama mnataka niende na nyinyi si sawa basi.
Mhm.
Okay, shamba.
Juu pia mimi nilikuwa na suggestion atupeleke hadi kwenye hilo shamba tuangalie indeed pata ni hapo, well and good.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na tujue ni aje.
Yeah, nitawapeleka.
Mm.
Tupeleke.
Nitawapeleka, mi sina shida.
Okay, Calvo.
Aha.
Mimi sina neno hapo kama amesema hivyo.
Mi pia nasikia tu fiti, bro. You see, like nowadays I'm trying to use Kiswahili because most of the people wamesema like if I use English on party, that's why I'm trying to use Kiswahili much ndo wanielewe.
Ushakuwa Mkenya tena.
Eh, nishakuwa Mkenya unajua pia.
Ulikuwa mu US, sasa tena umerudi kuwa Mkenya.
Nimekaa huku sana like for how many, nimekaa miezi ngapi now? What is January, February, March, April, May.
Huu ni mwezi wa 3 I think.
5 months. Hey, 5 months. I think I have to go check about the hizo stuffs zangu. Maybe zinaweza kuwa zime expire hata.
Wewe expire ni hivyo, unajua hutawahi kanyaga US.
Eh, na ziki expire ni hivyo. Eh, ni ziki expire sitawahi rudi US. So I have to make sure nimetafutana nazo ni confirm. Mhm.
Yeah, Annita. Kuna watu wanasemanga wewe ni mbaya online sana. Juu ulikula pesa ya jamaa wetu.
Mm.
Hebu ongea na wao kidogo.
Oh, wenye wanasemanga mi ni mbaya. Ah, mi sina shida. Nyie endeleeni kuniona mbaya. Sawa, sawa, sawa kama mtu ananiona mi mbaya, ye mzuri. Si aniombe basi nikuwe mzuri kaa yeye. That is, kaa hajai kosa ama kaa mi nimekuwa mbaya zaidi. Sawa, na wewe niombee tu nikuwe mzuri. Mi tu ndo kitu tu naweza waambia.
Mm. Man.
So guys, I think Calvo and the wife and Calvo, watu bado wanapendana.
Calvo and the wife.
Mkiangalia kuna mapenzi, it's only that kuna differences ama issues kidogo kidogo kuhusu leo sijui nimekula nini kuhusu zile hela, title deed na nini ile na passport.
Mhm.
Lakini Annita ameleta ya last time alinionyesha passport, ila hakuwa anataka niangalie kwenda ndani kulikuwa vipi.
The title deed. Mhm. Mhm.
Kaniambia there are some of the things hazifai kufanywa nini, kuonyeshana.
Exactly.
Mimi nika respect kitu ambacho alikuwa amesema, nikasema labda kuna jambo ambalo nilimwambia hizo vitu zenu unajua zinakuwa very sensitive.
Mm. Mm.
So wamejadiliana leo, nimeona Annita akionyesha Calvo meno, wakicheka mapenzi hapa na pale, wanasema ni mahaba.
Hey, tusicheke na amani Brighton.
Eh? Wao kuwa wanachekanga, sasa hivi
Tusicheke na amani.
Mm.
unaona na kicheko.
Exactly.
Hai.
Eh?
Mm.
Ah, kuna inasemwanga aje?
Eh.
Kuna saa za kilio, kuna saa za kucheka. Acha tu nicheke saa hii.
Nani alikuwa anafikiria kama nyinyi mnaweza kaa pamoja hivi mcheke?
Wa, mi hata sijaiona kama tunaweza kuja kukaa.
Juu Annita kalikuwa kanaangusha machozi.
Ah, we acha hizo bana.
Calvo, Calvo.
Brighton umeanza zipi?
Eh? Yaani hii kama hii ni miguu yako imerudi hivi. Ama uliamua kukata zile miguu kakula, ta ta, ukaenda ukachoma
Man,
Ah, we acha bana.
ukakula.
Hata sijui zilienda wapi.
by the way zilipoteaje?
Sijui.
Hadi hizo vitu zikaanza kurudia Calvo, Calvo ndio huyo akaanza kukula mkia. Ama ni wewe ulikuwa unataka kucheza kama wewe?
Mimi.
Eh?
Mimi.
Eh.
Azi.
Si wewe?
Sasa nichezeaje wakati nilikuwa nimefungiwa?
Eh.
Yeah.
Sasa niongee na mafans wangu. So guys, mnaona aje ile jambo ambalo wamefanya hawa watu kukaa chini, kupiga kastori hivi, kuambiana wamesameheana. Do you think ni kitu kizuri wamefanya ama kuna vile ambavyo tena watakuja kusumbuana pale mbeleni? Though hata kama tumepata hii title deed, hatuja confirm kama kweli ni legit ama ni fake. Na plot yenyewe hatujui mahali iko. Annita ndo anajua mahali iko, so tutapanga sijui ni kesho. Annita anaenda tuchukue pale, tuangalie hiyo plot, tutawaletea video za moja kwa moja, tujue kweli mambo yanaendaje pale. Si ndio Calvo?
Sure.
Hebu ongea na mafans wako pale. Mafans wako wanakupenda bro, shika hii simu uongeleshe. Wananiulizanga kama sijakuleta kwa channel. Yule jamaa wa kizungu ako wapi? Eh?
Okay, yo, hello, hello. What's up, guys? Ni Calvo the guy. And like, guys, I want to appreciate God for this one, For this golden opportunity. Like something that has happened today, it's a miracle to me. Like sisi wote hatukuwa tuna expect kama kuna day tutakuja kupatana na Annita tukae kimoja, like we discuss this kind of issues. Like guys, tumekuwa tukifukuzana na yeye for a very long time, tumekuwa tukikimbishana huku na huku kama kuku na panya nini, you just understand. But I really really appreciate because today guys, you can see I have my title deed over here. Nimemuuliza stories za passport, ameniambia passport amesahau. So let me believe she has the passport and she's going to hand over it to me. And like venye Brighton Thee PL amewambia, like we are going to where my shamba is, tuende tuone penye hiyo shamba iko. So like I'm hoping for the best, nitafika hapo nione hiyo shamba, and I'm hoping details zote za hiyo shamba zitakuwa on my side. So like guys, I think I'm going to look for some help, and I think Brighton ataenda kunisaidia tutafutane na land advocates watusaidie kuchange jina iko kwa title deed, because the title deed imeandikwa jina ya Annita, imeandikwa Annita Bernard. So like I'm going to see how I'm going to fix that, tuone venye ita change from Annita Bernard to Calvo the guy. So like guys, I really appreciate you for your time, and guys, kama si nyinyi hatungefika hapa. So like guys, mi naweza sema ni God azidi kuwa bless na azidi kuwa bless sana sana sana. I'm back, I'm back, and I'm back here. I want to chase the bag now. Like Annita is now the bag. I want to chase Annita mpaka nimuwin, and I'm going to make sure nimemuwin, though najua nitaki.
Ah, acha kwanza.
I guess that's the reality. Najua, see, there is a video like walifanya na PL akasema like Calvo, Calvo nini, I don't want you nini. Like mi najua like aliongea hiyo because of the alikuwa so stressed and alikuwa amekasirika juu ya ile video tulishoot na my bestie.
Bestie, bestie.
But I want to let you know, like Annita, she is my bestie. There is no big deal. Unaona, hakuna big deal.
Ah, tushamaliza.
Just you, tushamaliza, but you know you have just to accept it.
Mkimaliza kutoka hapa mnaenda wapi sasa?
Unaona?
Ha?
Mnaenda kwenu? Mnaenda kwa Calvo?
But
Kwetu.
Mnaenda kwa Calvo?
Ah.
So guys, hao ndo wanajua wakimaliza kutoka hapa wanaenda wapi. Until next time guys, bye bye.